Changamoto ya mahusiano kwa vijana, kijana na changamoto za mahusiano. Ziko changamoto za utandawazi, teknolojia, pesa, changamoto nyingi kama kadri ungeweza kuzitaja, lakini niliamua kuconcentrate na changamoto moja ambayo pia ni pana na ni changamoto ambayo inasumbua sana na inatatiza vijana wengi katika siku za leo. Na nilikuwa nimeanza tu kwa utangulizi, huenda leo nitapata nafasi ya kusogea sogea mbele zaidi. Andiko letu la msingi katika somo letu la kijana na mahusiano au changamoto za mahusiano ya vijana linatoka kwenye kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura ile ya 7 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Maandiko yanasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikapiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko likawa kubwa. Tunazungumza kuhusu mahusiano. Jana nilizungumza mahusiano ni nini, sitakuwa na muda wa kurudia. Nikazungumza sababu za mahusiano. Kabla ya kuingia kwenye mahusiano lazima ujiulize sababu kwa nini unaingia kwenye mahusiano. Nikazungumzia mahusiano ni kama kuanza safari. Kabla hujaanza safari yoyote lazima ujiulize kwa nini naenda wapi, kwa nini natakiwa niende kule, kuna umuhimu gani, kuna tatizo gani kama nisipoenda na kadhalika. Na nikalinganisha hayo na mahusiano. Ni nani ambaye unaamua kuhusiana naye? Nilizungumza jana, ni la msingi sana, kwa sababu mtu unayehusiana naye anaweza akakuharibia maisha yako, anaweza akayajenga maisha yako. Umechukua muda gani kumfahamu mtu unayehusiana naye katika mahusiano hayo, kijana na mahusiano, na mambo kadha wa kadha tulizungumza pale. Lakini leo nataka niingie ndani kidogo, nizungumze somo hili hili la mahusiano, lakini katika kipengele kingine. Leo nataka nizungumzie mipaka. Tuanzie pale kwenye mipaka inayopaswa kuzingatiwa katika mahusiano. Kwa hiyo katika andiko letu la msingi tunazungumzia aina mbili za watu, aina mbili za vijana, aina mbili za mahusiano. Aina ya kwanza ni wale vijana ambao wanajenga mahusiano yao katika mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Hiyo inatuhusu sisi tuliookoka, sisi watu wa Mungu. Tunapojenga mahusiano yetu katika sisi kwa sisi, kijana wa kiume, kijana wa kike, kijana wa kike kwa kijana wa kike, kijana wa kiume kwa kijana wa kiume, kadhalika. Mahusiano yetu tumeyajenga wapi? Kama tumejenga juu ya msingi ambao ni mwamba, ambao ni Yesu, maandiko yamesema upepo utakuja, utapiga mahusiano hayo, utapiga maisha yetu sisi vijana, lakini hatutatikisika. Mafuriko yatakuja, yatajaribu kusomba maisha yetu, yatajaribu kusomba mahusiano yetu, hatutatikisika, tutabakia imara. Pepo zitakuja zikijaribu kuangusha jengo, likijaribu kuangusha maisha yetu ya ujana na hata maisha yetu ya baadaye, yatakuta tumebaki imara. Kwa nini? Kwa sababu tumejenga mahusiano yetu katika mwamba, juu ya mwamba, na mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Hiyo ni aina ya kwanza. Lakini aina ya pili ni vijana ambao wanajenga mahusiano yao juu ya mchanga.
Unajenga mahusiano juu ya mchanga, na maandiko yamesema ukijenga mahusiano juu ya mchanga, upepo ukija utasomba mchanga wenyewe, utasomba na kila kitu kilichoko juu ya mchanga. Ukijenga mahusiano juu ya mchanga, kuna wakati mvua itanyesha, itanyeshea mahusiano hayo, itasomba. Kuna wakati upepo utakuja, utasambaratisha kila kitu, kwa sababu kimejengwa juu ya mchanga. Leo hii tuna vijana wengi wanaoa, tunao vijana wengi wanaolewa, lakini wanaolewa katika msingi mbaya. Wanaolewa katika misingi iliyojengwa kwenye mchanga. Kweli tunasherekea ndoa nyingi, harusi nyingi zinafungwa kwa matarumbeta, kwa magari marefu, watu wanakula mapilau mpaka wanabeba kwenye lambo, wengine wanakunywa soda mpaka wanaficha uvunguni. Lakini ndoa hizo ni za muda mfupi tu, malumbano ndani, magomvi ndani, michepuko ndani. Kwa nini? Kwa sababu msingi wake haukuwa imara. Kuna kipengele pale, si kama nitakifikia, kinazungumza juu ya athari za vijana kufanya tendo la ndoa kabla ya ndoa. Mahusiano, vijana leo ni vigumu sana kumpata bikira siku za leo. Bikira imekuwa msamiati. Siku moja nilikuwa naangalia kwenye mtandao, nikaona mtu kaposti picha ya ukumbi, na ile picha ilikuwa imeandikwa tangazo pale nje, ni ukumbi mkubwa kuliko huu, na imeandikwa picha, imeandikwa tangazo, na hilo tangazo lilikuwa linasema semina ya mabinti mabikira itafanyika mahali hapa. Wengine wanacheka sababu mliliona hilo tangazo inawezekana kwenye mtandao. Semina ya mabinti mabikira itafanyika hapa. Nikaona, nikasoma comment za watu waliokuwa wana comment chini ya hiyo posti. Karibu kila mtu aliyekuwa ana posti alikuwa ana posti with negative perception. Wengine wakasema, watampata nani kwenye hiyo semina? Labda watoto wa darasa la pili. Wengine wakasema, kwenye dunia ya leo unazungumzia nini? Hiyo ilikuwa ni enzi za kina Bikira Mariamu, sio leo. Nikaona comment nyingi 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 nyingi, na wengi waliokuwa wana comment pale ni wapendwa, wengine na wajua, wengine ni wadada na wajua, mabinti. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza maswali. Kwa hiyo hata huyo naye ka comment kwamba haiwezekani, kwa hiyo ina maana na yeye. Nikamezea. Nataka uone jinsi ambavyo jamii inaona kwamba hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Lakini swali najiuliza, why? Kwa nini haiwezekani? Kwa nini vijana wanachafua maisha yao mapema? Kwa nini vijana wanaharibu misingi ya maisha yao mapema? Ndio maana leo tuna watoto wengi tunakuta wametupwa mabarabarani kwa sababu ni watoto wasiokuwa wametakiwa, ni watoto ambao walijikuta tu wametokezea. Hawa ni vijana walikuwa wako kwenye mapenzi. Leo ghafla ametokea mtoto, mimba zinatolewa, watoto wanatupwa mitaroni. Misingi imeharibika. Misingi imeharibika. Unaingia kwenye ndoa huku una mimba kadhaa ulishazivuruga, ulishaziua. That guilt huwa haitoki. Ile sauti ya kichanga ulikokuwa unakikimbia kichochoroni kule itaendelea kuimba.
Siku zote inakuimbia akilini, inakuimbia usingizini, ndoto utakazokuwa unaota ni hizo hizo. Msingi, mnaharibu msingi. Vijana wa leo mnaharibu msingi mwenyewe. Jana nilisema andiko hapa, Zaburi 119 mstari wa 10, mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Badala ya vijana leo kusafisha njia zao, vijana wanazichafua njia zao. Badala ya vijana kusafisha njia zao kuelekea kwenye kuwa baba mwema, vijana wanachafua njia zao kuelekea kwenye wababa wabaya. Badala ya wadada kusafisha njia zao kuelekea kuwa wamama wazuri, wadada wanachafua njia zao kuelekea kuwa wamama wabaya. Badala ya kusafisha njia kuwa mke mwema, unachafua njia kuwa mke mbaya. Sasa nitazungumzia mipaka ambayo inapaswa kuzingatiwa wakati wa mahusiano. Tunao wadada hapa, unao dada katika Bwana, unao kaka katika Bwana. Mipaka. Kweli tumeokoka, wengine nimekutana nao wamejaa roho sana. Sema mchungaji, mimi sina wasiwasi, mimi hata nikikaa na msichana usiku kucha, nimechomwa sindano ya Yesu. Nimechomwa sindano, sindano ya Yesu, nimechomwa sindano. Mwili wangu huu umedungwa sindano ya Yesu. Hata nikikaa na mdada hapa bila kila chochote siwezi fanya kitu. Na mwingine nilipokuwa nazungumzia mambo haya akaniambia, lakini mchungaji, haya mambo unayofundisha ni ya kizamani sana, hayaendani na karne tulionayo, hayaendani na dunia hii tunayoishi sasa. Haya ni mambo ambayo walitakiwa wafundishe baba zetu, babu zetu, sio sisi. Lakini ndio waliowafikisha babu zenu na baba zenu hapa. Babu zenu na baba zenu waliishi kwenye ndoa miaka 60, miaka 70, miaka 80 anniversary ya ndoa. Hayo mambo ya kishamba ndiyo yaliyojenga ndoa zao na upendo wao na kuwaepusha na michepuko mpaka leo hii wana miaka 30, 40, 50, 60, 80 ya ndoa. Hayo mambo ambayo vijana mnaita ya kisasa ndiyo yanayowaua vijana, ndiyo yanayoharibu msingi. Kwa nitazungumzia maeneo machache, mipaka gani inapaswa kuzingatiwa wakati wa mahusiano. Upendo wa kimungu si wa tamaa mbaya, bali ni upendo wenye kiasi katika mambo matatu makubwa. Nitazungumzia mipaka mitatu hii. Upendo wa kimungu kwa kaka na dada katika mahusiano ni wenye, si wa tamaa mbaya, bali ni wenye kiasi. Kiasi katika mambo matatu. Jambo la kwanza, upendo wa kimungu unazingatia muda. Upendo wa kimungu unazingatia muda ambao vijana hawa wanakutana. Mnakutana kaka na dada muda gani? Muda ni jambo la muhimu. Lazima kuwepo na mipaka kwamba dada, hatuwezi tukakutana muda huu kusoma neno la Mungu. Maana wako wengi wamepitia kwenye neno la Mungu huku. Unajua sasa baada ya kanisani tuwe na muda wa kuchimba zaidi, tuchimbe neno. Wanakutana huko kuchimba neno usiku kucha, tuombe. Hata Yesu alisema mkeshe, keshe tuombe. Hizi ni nyakati za kuomba. Wanaomba huko, mwisho unakuta suruali ziko juu ya msumari, sketi ziko juu ya msumari, zingine ziko chini ya uvungu. Maombi yaliisha saa ngapi? Haijulikani. Haijulikani, inajulikana yalianza saa ngapi, lakini yaliisha saa ngapi haijulikani. Kwa nini? Kwa sababu vijana hawa hawakuwa na hekima Ya kuzingatia ni muda gani ambao ni mwafaka, hata kama kijana wanaonana au wanakutana au wanafanya jambo fulani, lakini lifanyike katika muda, hata kama jambo ni zuri. Hapa sisemi kwa ajili ya jambo baya, hata kama mnakutana kwa ajili ya jambo zuri, hilo jambo zuri mnakutana kulifanya muda gani? Muda ni wa muhimu, hata kama iwe ni maombi, hata kama iwe ni kushuhudia, hata kama iwe ni kufanya nini, hata kama iwe ni huduma. Muda, what is the time?